Hiki ni kipindi maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kipindi ambacho ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuelezea shughuli mbalimbali zinazofanywa na rais. Kipindi cha leo cha siku ya Alhamisi ya Mei 10 mwaka 2018 kinahusiana na zoezi la kuapishwa kwa aliyekuwa katibu mkuu Ikulu Balozi Alphayo Kidata, ambaye sasa amekuwa balozi wa Tanzania nchini Canada, ambaye pia ataiwakilisha Tanzania nchini Cuba.
Mimi Alphayo Japan Kidata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pia Bwana Msalika Robert Makungu aliapishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora.
Mimi Msalika Robert Makungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kuapishwa, ikatolewa fursa kwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora Bwana Msalika Robert Makungu kutoa neno.
Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kwa kuniamini na kuniteua katika nafasi ya katibu tawala wa mkoa wa Tabora, na ninaahidi kwenda kutekeleza yote ninayopashwa kuyafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yangu ya katibu tawala kama mratibu na msimamizi wa shughuli za serikali kuu mkoani na katika serikali za mtaa, naahidi kwenda kushirikiana na wenzangu katika structure yote ya regional administration na local government kuhakikisha kwamba tunasimamia ajenda zote za serikali ya awamu ya tano. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ulioniteua nitakuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuratibu kazi za vyombo vya dola ama wajumbe katika kamati ile ili kuhakikisha kwamba yote yanayopashwa kufanyika ili kuhakikisha mkoa wa Tabora unakuwa salama yanafanyika.
Na kisha akafuatia balozi wa Tanzania nchini Canada ambaye pia ataiwakilisha Tanzania nchini Cuba, Balozi Alphayo Kidata.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kuniteua katika nafasi hii ya kuwa mwakilishi wako, lakini mwakilishi wa nchi yetu katika nchi ya Canada na Cuba. Tunafahamu ni kwa kiasi gani umejipanga kulisaidia taifa letu la Tanzania kupiga hatua mbele kimaendeleo. Kila mmoja mwenye dhamira ya dhati katika taifa hili hana wajibu wa kukuunga mkono na ili kuhakikisha kwamba ndoto ulionayo inatimia na hatimaye taifa letu kama ambavyo tumedhamiria iweze kuingia katika nchi zilizoendelea ambazo ni za daraja la pili. Bahati nzuri kuna miongozo na msisitizo ambao umeweka kwa sisi tunaopata fursa ya kwenda kukuwakilisha katika mataifa ya nje. Cha msingi ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa kwa ajili ya kuhamasisha wawekezaji waje nchini kuwekeza ili hatimaye tuweze kuwa na vitega uchumi ambavyo vitaweza kuchokonoa na kuimarisha uchumi wetu uweze kusonga mbele. Lakini pia lazima tuangalie balance of trade ya haya mataifa yetu, kwa sababu kwa takwimu nilizonazo za hivi karibuni, balance of trade bado tuna import zaidi kuliko ku export. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuangalia masoko ambayo wafanyabiashara wa Tanzania wanaweza wakaya access katika hizo nchi mbili, lakini na kuhimiza na wawekezaji waje kuwekeza kwenye yale maeneo ambayo ni strategic ambayo mmeyabainisha.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, na yeye akapata fursa ya kutoa neno, akifuatiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki, Dr. Susan Kolimba.
Ofisi ambayo mimi umenipa dhamana kuweza kuiongoza ni ofisi ambayo inashughulika na wananchi muda wote. Na leo hii Aliyopewa dhamana ya rasi ya mkoa wa Tabora akiungana na marasi wengine katika mikoa yetu jumla 26 kwa Tanzania bara. Majukumu yao makubwa ni swala zima la uratibu na kuhakikisha kwamba sekretarieti za mikoa zinafanya kazi vizuri. Hili swali ni zito. Katika hili naomba ndugu zangu mliopata kiapo leo, wala msijikweze, wala msijione nyinyi ndio mashujaa kuliko wengine wote. Jambo kubwa tufanye kazi sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Na tufahamu wazi kwamba rais alipochaguliwa alichaguliwa kwa ajenda moja tu ya Watanzania. Na kila Mtanzania alisema kwamba kipindi kile mnafahamu 2015, kila Mtanzania kwa nafasi yake alizungumza tunataka mabadiliko. Hakuna lugha nyingine yote. Tofauti ni definition ya mabadiliko ya aina gani, lakini kila mtu ukienda kijiweni, ukienda katika kituo chochote, kila mtu anakuambia tunataka mabadiliko. Lakini mwisho wa siku Dr. John Pombe Magufuli alipewa dhamana ya kuleta haya mabadiliko. Na sisi sote tuliopewa dhamana katika maeneo mbalimbali kwa kututeua, imani yake ni kwamba tutaenda kutafasiri kauli za wananchi. Na rasi ni kuombe sana, eneo uliochaguliwa ni eneo muhimu sana kuhakikisha mamlaka za serikali za mitaa zinafanya kazi, sekretarieti ya mkoa inafanya kazi. Na kama ninavyofahamu kwamba hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu zaidi ya 21% inasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Maana yake ukizungumza trilioni 6.58 ni bajeti kubwa ambayo sisi huku tumepewa dhamana kuisimamia, kwa sababu huko ndio sisi ndio agent of change katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tunajua katika maeneo yetu tuna miradi ya maji, tuna miradi ya elimu, tuna miradi ya afya, tuna miradi ya barabara, tuna miradi ya kila aina. Na jukumu letu sisi ni wizara mtambuka, tunagusa kila mahali. Nikusihi sana rais wangu, nenda kafanye kazi kwa weledi, kachukue maarifa ya watu wote. Watu wote tuwape thamani yao, tutajifunza mambo mengi zaidi. Imani yangu kwamba tutapata mafanikio makubwa katika sekta ya afya, na kama unavyofahamu mheshimiwa, mwaka huu Rais amelizia tunaenda kujenga hospitali 67 na mbili ziko kwako Sikonge na pale Yui tunaenda kujenga. Tunaenda kujenga mitandao ya barabara katika mamlaka za serikali mitaa, barabara zinazosimamiwa na TARURA, lakini katika mji wako wa Tabora mjini pale tunajenga miundombinu ya barabara, tunaweka taa, tunaweka hilo lote unatakiwa uende ukaliangalie. Tunaenda kuhakikisha swala la elimu tunalipeleka mbele. Ukarabati wa shule kongwe 89, tumemaliza shule 43, tunakarabati shule zingine. Una jicho la karibu la kuangalia. Tuna vijana ambao watafaulu katika kidato cha 6, wanataka waende vyuo vikuu. Kuna vijana watafaulu kidato cha 4 waende form 5 na form 6. Jukumu letu kuhakikisha miundombinu inapatikana, lote ni jukumu letu sisi. Kwa mimi imani yangu ni kwamba naamini mambo haya yote yatasimamiwa vizuri.
Serikali ya awamu ya tano tunajua kwamba ni serikali ambayo imejipambanua kwamba ni serikali ya kazi, lakini ni serikali ambayo yenye kuelekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba tunaiendeleza nchi yetu kwa kuelekeza, kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye viwanda. Na wewe unakwenda nje ya nchi, Canada tunajua kwamba ni moja katika nchi ambazo zimeendelea. Umesema hapa kwamba utahakikisha kwamba unatafuta masoko, lakini pia utatafuta wawekezaji ambao tunajua kabisa katika kuwekeza kwao wawe na nia njema na kwa maslahi ya nchi. Na sisi tunasema kwamba hatutakuacha, tutakuwa pamoja na wewe. Lakini pamoja na uwekezaji, tunajua kabisa majukumu mengine makubwa ambayo nyinyi mkiwa nje ya nchi mnatakiwa kuyafanya kama mabalozi na wawakilishi wa nchi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaiuza nchi na kuhakikisha tunapata watalii wa kutosha. Na ninajua kwamba kuna makongamano mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika Canada na hata Cuba. Tunaomba uchukue nafasi hiyo, utumie sherehe zetu za kitaifa na sherehe za nchi husika za kitaifa na biashara kuhakikisha kwamba unatumia hizo fursa kuhakikisha unauza nchi yetu wa kuwavutia wawekezaji katika nyanja tofauti na hasa katika nyanja ya utalii pia. Na ninajua kwamba Canada kuna jumuiya ya diaspora nyingi, na ningependa kwamba sisi kama wizara, na tumekwisha waelekeza mabalozi wote kwenye nchi mbalimbali wanazotuwakilisha kuhakikisha kwamba wanahamasisha Watanzania walioko nje ya nchi Waweze kuangalia kujua kwanza fursa zilizoko huku Tanzania na kuzitumia vizuri. Na ninajua kwamba Canada kama Canada kuna jumuiya kama zaidi ya 3. Kwa hiyo naomba uzitumie vizuri, uwahamasishe, lakini vile vile waase kuweza kufuata sheria za nchi husika ili waweze kuliuza jina la nchi yetu vizuri. Sisi tuendelee kusema kwamba tunaendelea kukupongeza, tunakukaribisha katika familia ya wanadiplomasia wa wizara, lakini vile vile tunakuasa kuendelea kuwa mtiifu, mwadilifu. Na nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututeulia balozi huyu, na sisi tunasema kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanalindwa.
Baadaye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye akazungumza, ambapo mbali na kutoa pongezi kwa viongozi walioapishwa, pia akatoa maelekezo kadha wa kadha kuhusiana na miradi ambayo ameeleza kutomfurahisha katika utekelezaji wake, ikiwemo katika sekta ya maji na ardhi.
Nendeni mkafanye kazi. Nchi yetu bado ina changamoto nyingi, na unapoteuliwa kwa nafasi fulani, ujue nafasi hiyo ukaitendee haki kwa kuwatimizia malengo wa Tanzania wote. Nilikwisha eleza kuhusu mabalozi kwamba watakuwa wanatoa ripoti ya kila robo mwaka, na tangu nilipozungumza nina uhakika robo imekaribia au imeshafika, lakini sijapata ripoti ya balozi yoyote. Naibu waziri upo, katibu mkuu yupo. Ninataka nijue katika kipindi cha balozi amekaa katika nchi fulani, nchi ya Tanzania imefaidikaje na kukaa kwake kule? Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Umeteuliwa balozi, sifai. Kuteuliwa ni swala lingine. Je, outcome ya kuwa balozi wewe katika sehemu ile umeisaidia nini nchi yetu? Ili kusudi iwe inafika tu, inawezekana pata kuwepo mabalozi wengine watakuwa wanakaa, si lazima wakae kwenye kipindi chote alichoteuliwa, akae robo tu ya mwaka, arudi nyumbani aje ashughulike na kazi ambazo alizo na uwezo, kwa sababu inawezekana robo ya kwanza ikapita hakuna ulichofanya, robo ya pili ikapita hakuna ulichofanya, inawezekana robo ya tatu hakuna. Kwenye sherehe za waini upo wala huumwi, lakini hakuna outcome. Ni lazima hizi kazi, kwa sababu ni kazi za umma, unaiwakilisha serikali, unaiwakilisha nchi, ni lazima angalau kila mmoja atakayekuwa anakaa kwenye balozi fulani kwamba mimi katika kipindi changu hiki nimefanya hiki, nimetimiza hiki, hiki kimekwamishwa kiko wizara fulani, hiki kimekwamishwa nilikipeleka kiko wizara fulani, na wizara hii hawajatoa majibu, nimefuatilia kwa barua hii, wizara hii wamekaa kimya, ili tujue sasa namna ya kubanana na kujua ni nani anayekwamisha. Mheshimiwa Rasi, position ya rasi ni position kubwa katika kazi za utendaji ndani ya serikali. Huwa kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu na rasi, ndio washika pesa za nchi. Waziri wa TAMISEMI ameeleza bajeti ya TAMISEMI ndio the highest budget katika bajeti zote za wizara. Nenda ukasimamie majukumu yako. Kitu kikubwa kwa sisi watendaji, si ninyi tu marasi na nini, nazungumza kwa watendaji wote, kila mmoja na eneo lake. Tujifunze kutembelea maeneo yetu ya uongozi, yatatusaidia kujua vizuri zaidi changamoto zilizopo, na hiki ni kitu kizuri sana. Nimekuwa nikiwaona viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanatembelea kwenye maeneo yao.
Sisi wanasiasa napo Jaffa umetembelea sana. Sasa tuwe na wajibu wa kutembelea maeneo yetu, ndio tutajua kikubwa zaidi. Nimepata challenge moja ambayo nataka nizungumze hapa, na bahati nzuri waziri wa TAMISEMI huko hapa. TAMISEMI inasimamia mambo mengi, inasimamia elimu, na bahati nzuri inaenda vizuri, shule nyingi zimejengwa. Inasimamia afya. Kwenye afya mambo yanaenda vizuri. Tumeona hospitali ambazo zitakuwa zinafanya operation zaidi ya 208 zimekamilika kujengwa, na kila wilaya zitajengwa hospitali. Kwa mwaka huu tu hospitali 67, kila wilaya iwe na hospitali. Naendelea vizuri sana. Kwenye swala ya miundombinu tumeform TARURA ambayo ni agency kama ilivyo TANROADS. TANROADS inasimamia mameneja wa maengineer mpaka mikoani, na bahati nzuri ile centralization ilipokuwa ikianzishwa, maengineer tuliamua kubaki nao ili kusudi wawe wana monitor mpaka chini na nidhamu iwe inachukuliwa mpaka kule chini. Imeenda vizuri. Kuna maeneo mawili bado hayaendi vizuri sana, na nimejionea mimi mwenyewe nilipotembelea mikoani na katika maeneo mbalimbali. Eneo la maji. Eneo la maji halisimamiwi vizuri na halmashauri zetu. Inawezekana halisimamiwi vizuri kwa sababu ya capacity ya watendaji wanaoweza kuwasimamia watu wa maji. Wale ni wahandisi wa maji, na saa nyingine wanapopeleka miradi yao wanapeleka kwa madiwani, hayupo wa kuwauliza. Hata wakifanya ovyo hayupo wa kuwauliza, kwa sababu wao ndio wao. Akishaelewana na diwani mmoja kule au wawili kwenye vikao ni kupongezwa tu, hata kama amefanya uongo. Na katika hili miradi mingi ya maji haikamiliki, pamoja na kwamba pesa zinapelekwa kule. Na unapouliza wizara ya inayohusika na maji ambayo ni wizara ya maji yenyewe, ukimuuliza katibu mkuu au waziri au naibu waziri au katibu mkuu, hawako direct linked na hawa wahandisi wa kwenye halmashauri, kwa sababu wao wanasema wao wako kwenye halmashauri, mabosi wao ni madiwani, maana yake wako connected na TAMISEMI. Lakini ukiangalia hata katika arrangement ya TAMISEMI, kwenye elimu yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, afya yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya. Na bahati nzuri katibu mkuu wako naye ni engineer, kwa hiyo yuko linked na engineering za barabara na kadhalika. Kwenye maji haina connection. Na ndiyo maana nilifanya ukaguzi kupitia Wizara ya Afya, ya Wizara ya Fedha, katika miradi yote kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa hivi iliyotekelezwa na kwamba malipo yake yalitakiwa yatekelezwe, wameleta miradi yenye thamani ya bilioni 109, lakini value for money ya hiyo miradi mpaka leo ninapozungumza kwamba kama kuna mradi unatakiwa kulipwa ni bilioni 17. Miradi inasomeka ni bilioni 109, lakini thamani ya kazi zilizofanyika for 10 years ni bilioni 17 ambayo ndiyo inaweza ikalipwa. Miradi mingine imekaa zaidi ya miaka 8 haikamiliki. Miradi mingine ni forgery tu, kinapelekwa kifaa ambacho hakifai na hayupo mtu wa kumbana kule, kwa sababu hawa hawako connected na wataalamu wenzao walioko Wizara ya Maji. Wanahengi wamejitegemea. Sasa nimeamua wataalamu wote wanaohusika na maji Kuanzia walioko kule kwenye halmashauri sasa watakuwa linked direct na Wizara ya Maji. Kwa hiyo patakuwa na ile issue ya eyes on and hands off. Sasa itakuwa eyes on and hands on. Ili injinia wa maji akifanya ujinga kule wilayani anafukuzwa moja kwa moja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa sababu anafahamu yule injinia wa maji wa halmashauri ameweka bomba lenye capacity gani. Je, flow ya maji itakuwa na kwenye velocity ya aina gani? Je, mota aliyofunga ni kwa ajili ya kupampu maji kilomita ngapi? Lakini tukiwaacha tu hivyo wakasimamiwa na madiwani, wanakuwa free mno. Kwa hiyo waziri huko hapa, zungumza na waziri mwenzako wa maji, mtengeneze structure katika amendment na katika budget ya fedha zilizopangwa, kwa sababu serikali ni moja, ni lazima wawe wanazijua. Zikipelekwa fedha kwa ajili ya mradi wa maji Chato au Kisarawe, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na waziri wa maji lazima ajue, ili akasimamie kule, ili kama patatokea mradi wowote umesimama au hauendi vizuri, nipate mtu wa kumwajibisha. Kama ni waziri nafukuza, kama ni katibu mkuu nifukuze, kama ni naibu katibu mkuu nifukuze, na katibu mkuu kiongozi, kama kuna instrument za kubadilisha zibadilishe. Nataka hawa wasimamiwe moja kwa moja na wizara inayohusika. Hatuwezi tukawa tunapeleka miradi haitekelezwi. Na hata waheshimiwa wabunge wamezungumza sana kuhusu miradi kutokutekelezwa. Fedha zinapelekwa lakini miradi haimuvu vizuri. Eneo lingine ni kwenye ardhi. Kama ilivyo maji, kwenye ardhi, maofisa ardhi, maplana, hiji bwana mipango miji walioko kule wilayani kwenye halmashauri, nao hawako answerable na wizarani, connection haipo. Ninafahamu mimi niliwahi kukaa wizara ya ardhi, niliwaomba hawa watu nikakataliwa. Ninafahamu ugumu tuliokuwepo. Nilipokuwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, niliomba kwamba hawa watu nipeni niwanyoshe, kwa sababu wana viburi, wanatoa double allocation, hawawezi wakashughulikiwa. Wanafanya nini mambo ya uovyo kule kwenye halmashauri, hawawezi wakashughulikiwa, kwa sababu wanaowafanyia inawezekana hawajui. Akishaenda kwenye mkutano wa madiwani anazungumza hiki kinatakiwa hivi, anaweka na maneno ya Kiingereza, madiwani wanaona hii ndio taratibu. Anaweza akakoti sheria, sheria anayoikoti msimamizi mkuu ni Wizara ya Ardhi. Kwa mfano sheria namba 4 ya mwaka 99, msimamizi mkuu ni waziri wa ardhi. Sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, msimamizi mkuu ni Wizara ya Ardhi. Sheria ya mipango miji, msimamizi kule ya mwaka 2007 ni waziri wa ardhi. Sheria ya matumizi bora ya ardhi, wataalamu wote, wakurugenzi wote wanaohusika na mambo hayo wako Wizara ya Ardhi, lakini hawana connection na watendaji walioko kwenye halmashauri, hawana. Kwa hiyo they are there, wako so independent, wanafanya chochote wanachotaka. Mtu anaenda kutaka kuomba kibali cha ujenzi anasumbuliwa mpaka kamati ikae, saa nyingine inachukua hata miezi 5, mwishowe mtu anaamua kwenda kujenga yeye mwenyewe bila kupata kibali. Kwa hiyo wananchi wana spidi kubwa kuliko watendaji walioko kwenye halmashauri. Ninahitaji kujenga, naomba kibali, wanasema kibali bana, labda ukilipie kikao cha madiwani. Wamekaa jana, watakaa baada ya miezi 2. Wewe hela umeipata, umekopa benki, unataka kujenga kuanza kesho, unasubiri mpaka kikao, na saa nyingine kwenye kikao lazima ukawape huko pesa, na una uhakika kabisa hao wanaokaa kwenye kikao hawajui hata plani ikoje, hawajui hizo utaweka nondo kiasi gani, hawajui utachimba mtaro kiasi gani, Lakini they have to sit and wait them. Sasa hili nalo nimeona kwa sababu nimepata malalamiko mengi na nimepata information nyingi kutoka Wizara ya Ardhi na connection ya maendeleo ya kweli, na ndio maana 75% ya miji yetu imejengwa kwenye unplanned areas, na ninaambiwa sasa hivi sio 75%, ina rise, is more than 75%. Tulitakiwa iwe inashuka chini, lakini haiwezi kashuka chini kama tunaendelea na watendaji walioko wilayani ambao hawawezi wakawa controlled na watu walioko kwenye center. Kwa hiyo wale nao maofisa ardhi, maplana, wanani nao sasa watakuwa wanasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Ardhi. Plana akifanya ovyo kule, hata subiri kikao cha madiwani, anafukuzwa siku hiyo hiyo na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi au mkurugenzi au nani wa Wizara ya Ardhi kulingana na sheria zilizopo. Kama ni kupelekwa mahakamani, anapelekwa. Hatutasubiri kikao kwamba mpaka bana kikao cha madiwani kikae kimjadili. Hakuna kujadili watendaji, hakuna kumjadili. Kujadili jadili watendaji kunatuchelewesha. Kwa hiyo hilo nalo zungumza na waziri wa ardhi, sikupunguzie madaraka. Madaraka ni yale yale, kwa sababu eyes on bado ipo. Wewe utakuwa na monitor, lakini wa kuwashughulisha wale wawashughulishe kutoka wizarani. Kwa hiyo Lukuvi akienda kwenye halmashauri akamsimamisha ofisa ardhi, wala hiyo ni mandate yake. Akimshika apelekwe mahakamani ni mandate yake, kwa sababu tumewaacha hawa professionals wanajidai sana, wanatumia hiyo profession yao kusabotage program na miradi mbalimbali inayoendelezwa katika miji yetu. Kwa hiyo katika section hizi, ninyi watendaji wengine, TAMISEMI itaendelea kuplay role yake monitoring katika miradi yote, katika maeneo yote, lakini adhabu na kushughulishiwa washughulikiwe moja kwa moja kwenye central area, kwa sababu ndio wanajua mtu kama amepima vibaya, kama ameharibu kifaa, wale wataalamu wa ardhi ndio wanajua. Kule kwenye halmashauri wanaweza wasijue sana. Wakifanya yale ma landscaping yao, ma planning yao, michoro, wanafanya double allocation, kiwanja kimoja kinakuwa na watu watano, watadanganya. Sasa ngoja wawashughulishe wataalamu wao wenzao, ili kusudi wakisipoweza kuwashughulikia tutachukua hatua, kama ni mkurugenzi, kama ni kamishna wa ardhi, kama ni varua, kama ni. Kwa hiyo lazima kila mmoja abebe msalaba wake.
Shukrani kwako mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho katika kipindi hiki maalum kinachoelezea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela. Kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao, asante sana wewe mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.